Yeah, mambo vipi? I'm sure uko poa kabisa. Hii ni The Third TV. Unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili ukawa wa kwanza kupata habari nyingi pindi tu tunapozi-upload katika sehemu hii. Lakini mimi naitwa Kalolo TZ, Mtanzania halisi. Leo karibu kwenye top 10 ambapo nina listi ya wasanii ambao walitoa hit song kwa mwaka 2017. Yani 2017 walitoa hit song ambazo zilifanya vizuri kwa miaka na miezi iliyofuata baada ya kuwa zimetoka. Unajua music ni miongoni mwa vitu ambavyo watu vinatupa burudani. Unaweza kukuta mtu ana stress zake, lakini anavyosikiliza music mambo yanakaa poa. Unaweza kukuta mtu ameachwa, akienda kwenye music anafarijika, lakini mwingine unakuta ameachwa, akisikiliza music ndo kabisa mambo yanaharibika. Kwa hiyo stay tuned nikupe list, kwa sababu tunajua wengine tunafuatilia muziki wa hivi karibuni, lakini una nafasi pia ya kufahamu mambo kadhaa ambayo yamepita kipindi cha nyuma, mambo yalikuwaje, wasanii walikuwa wanafanya hit song na sasa hivi hali imekaaje? Je, warudi kule kule walikotoka au hapa walipofikia sasa hivi waendelee mbele zaidi? Yeah, hii ni countdown. Yeah, hii ni countdown ya wasanii 10 ambao walitoa hit song kwa mwaka 2017. Stay tuned. Countdown naanza na namba 10 kurudi nyuma, kushuka mpaka namba 1 ambapo utafahamu sasa kwenye hiyo list vipi. Lakini pia wewe mwenyewe unaweza kuwa na list yako ukaniambia list ambayo unaona walifanya poa 2017 ni akina nani. Kwenye list nilionayo namba 10 ni msanii Nedi, ambapo alitoa wimbo unaoitwa Dozer, miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya poa, ambao wimbo huo ulitoka Mei 2017 chini ya producer Abidadi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia. Hii ni namba 10 kwenye countdown yangu nilionayo siku ya leo, na ukiangalia hapa unaona kabisa namna mziki namna ulivyokuwa unaenda, lakini unaweza ukautafuta pia ukausikiliza. Na wakati anatoa hii ngoma alikuwa chini ya Pose kwa Pose, chini ya Ommy Dimpoz PKP, miongoni mwa lebo ambazo sasa hivi ni kama zimepotea hivi hatuzisikii. Lakini kwenye list yangu namba 9 nina hit song nyingine ambayo ilifanya poa sana kwenye industry ya music. Hii ngoma ni kutoka kwa Rayvanny, ambapo hiyo ngoma inaitwa Zezeta. Bila shaka unakumbuka vizuri eh? Yeah, kwa hiyo msanii Rayvanny alitoa hii ngoma Mei 2017, ambapo chini ya studio za Wasafi Records na producer wa hii ngoma anaitwa Raiza. Mpaka sasa hivi bado yupo kule, lakini sasa hivi Rayvanny hayupo kwenye record label ya Wasafi, badala yake ana record label yake ambayo inaitwa Next Level Music. Kwa hiyo unaona hatua ambayo imepigwa baada ya kuwa ametoka kwenye record label yake ambayo alikuwa anafanyia kazi, sasa hivi ana sehemu yake. Na miongoni mwa mastaa ambao wanafanya poa sana akiwa on stage ni pamoja na Rayvanny, ambao ukiangalia stage zake namna anavyoingia kwenye stage unaona kabisa mtu ana jambo ambalo anakuwa amelikusudia, anafanya performance ambayo kimsingi hata ukiangalia una enjoy, au vipi? Yeah, namba 9 kwenye list yangu ya ngoma ambazo zilifanya poa kwa mwaka 2017. Lakini pia ngoma nyingine nilionayo ni ngoma kutoka kwa Aslay, wimbo unaitwa Usitie Doa, ambao alimshirikisha Khadija Kopa. Producer alikuwa anaitwa Ban Music. Unaweza ukafuatilia pia hili song lilifanya poa sana, lakini lilitoka Mei 2017 hii song, na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya poa, ilifanya vizuri zaidi, na mpaka sasa hivi ukisikiliza unaona kabisa bado ina taste ambayo kimsingi kama inakupa nguvu hivi, inakukumbusha jambo. Unaona, kwa sababu watu wanaishi kwenye ndoa, lakini unakuta sometime ndoa ambazo wanaishi nazo kama hazijakaa poa hivi zinakuwa zinayumba yumba kinoma noma. I'm sure umenielewa. Lakini kwenye list yangu pia nina ngoma nyingine inaitwa Morning kutoka kwa Nahreel na Aika, au wanajiita Navy Kenzo. Producer wa hii ngoma anaitwa Nahreel mwenyewe ambaye pia ameimba kwenye hii ngoma, lakini studio ni The Industry, ambapo ndani yake ni hip hop na R&B zimeimbwa mule ndani. Kwa ukiangalia hawa ni mtu na mke wake bwana, anaishi pamoja mpaka sasa hivi wamebahatika washapata watoto na wanaendelea kufanya music pamoja. Lakini hii ngoma ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu ya I Am. Kwa unaweza ukaangalia angalia namna mambo yanavyoenda, lakini unaweza ukaisikiliza tena kwa mara nyingine tena ukaona test yake ipoje. Lakini unaweza ukacompare pia test ya hii ngoma ya Morning na test ya ngoma nyingine ambazo zinatoka sasa hivi. Je, ni sawa au hizi ngoma ambazo zilikuwa zinatoka kipindi hiki hazikuwa poa? Je, unaweza ukafanya hivyo pia ukipata chance. Lakini namba 6 kwenye list yangu ni wimbo wa Jux unaitwa Umenikamata. I'm sure unakumbuka eh? Producer ni Bob Manecky, ambapo hii ngoma ilitoka mwaka 2017 April, lakini aina ya ngoma hii ni R&B. Au vipi? Kwa utaangalia namna mambo yanavyoenda. Ni producer ambaye Bob Manecky anafanya poa, lakini kwa upande wa Jux mpaka sasa hivi unaona kabisa kwenye swala la R&B kwa Tanzania ni miongoni mwa wasanii ambao wako strong, wako imara. Yaani hata kama ukikaa ukitulia ukianza kusikiliza ngoma zake unajua kabisa yeah, kuna jambo nalisikiliza hapa. Huyu mtu yuko serious na kitu anachokifanya. Tofauti na wasanii wengine ambao unamkuta leo amefanya hit song, kesho na kesho kutwa amepotea. Unaweza ukaona mfano mzuri ambapo kuna watu ambao walifanya vizuri kwenye R&B walivyokuja, lakini baada ya hapo wakapotea. Kuna mtu kama Harry Music alikuja akafanya hit song, lakini baada ya hapo mpaka sasa hivi hatujui amepotelea wapi. Kwa hiyo unaweza kucompare pia. Lakini kwenye list yangu nina ngoma nyingine na ambayo inaitwa Go Down. Msanii ambaye amepiga hii ngoma anaitwa Chege, lakini amemshirikisha Temba kwenye ngoma, lakini producer wako wawili, kuna Dunga na B-Skills katika hili ngoma. Lakini studio ambazo zilitumika kwa ajili ya studio iliyotumika kwenye hii ngoma ni studio ya Jikoni Studio. Aina ya muziki ni Bongo Flava, lakini ambayo imetoka Machi 2017. Miongoni mwa hit song ambazo zilifanya poa kabisa kwenye industry ambayo ilitoka mwaka 2017. Hiyo ni namba 5 kwenye list yangu. Lakini ngoma nyingine ambayo ilifanya poa, yawezekana watu mmesahau, ni ngoma kutoka kwa Nay wa Mitego, wimbo unaitwa Wapo kwenye list yangu namba 4 hiyo, ambapo producer ni Awesom. Studio ni Free Nation, ni aina ya hip hop ambapo muziki huu ulitoka, hii ngoma ilitoka Aprili 2017. Lakini mpaka sasa hivi ukisikia, unasikia, unaona kabisa kuna test ambayo unaipata hip hop. Kuna vitu vingi vinakuwa vimezungumzwa, anajiita rais wa kitaa. Kwa ukiangalia unaona kabisa hizi ngoma namna zilivyo, kuna jambo ambalo liko katika hali ambayo ni nzuri. Lakini kuna miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya poa, yawezekana pia mmesahau. Wakati huo hawa jamaa walikuwa chini ya record label ya Wasafi. Ngoma inaitwa Show Me, ngoma kutoka kwa Harmonize na Rich Mavoko. Bila shaka unakumbuka eh? Yeah. Producer wa ngoma hiyo anaitwa Liza, studio ni Wasafi Records, ambapo ilitoka mwaka 2017 April. Unaona kabisa ngoma namna ilivyo, ilifanya poa, ikafanya kitu ambacho kimsingi unaona kabisa mtu alikuwa ametulia. Lakini sasa hivi Harmonize yuko kwenye record label ya kwake mwenyewe, Konde Music Worldwide, na ana wasanii kadhaa ambao anawamanage. Ukizungumzia wasanii kama Ibra, ukimzungumzia Angela, ni miongoni mwa wasanii ambao wako chini ya record label ya Harmonize. Kwa unaona kabisa jambo lipo ambalo linaendelea poa. Lakini pia namba 2 kwenye list yangu ni ngoma ya Angekuona. Hii ngoma inatoka kwa Aslay Production, amefanyia kule Ban Music, ambayo ilitoka Aprili 2017 na ilifanya vizuri kabisa. I'm sure unakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo hit song za mwaka 2017 mpaka 18 ni Angekuona, ambayo kimsingi ilifanya poa kabisa. Na wakati huo Harmonize alikuwa na tabia ya kutoa back to back. Sijajua sasa hivi mpango wake ni upi, kama ni kuendelea kutoa ngoma back to back kama alivyokuwa anafanya awali, au amebadilisha utaratibu ambao unaona kwake kwa sasa hivi unaweza ukambeba. Lakini number 1 katika list nilionayo ni ngoma kutoka kwa Darasa. Wimbo unaitwa Hasara Roho. Bila shaka unakumbuka namna mambo yalivyokuwa.
Song fulani hivi ambayo ilikuwa linawapa watu vibe. Inawezekana ukawa umepiga zako mambo vitu, unakuta kabisa una bang vizuri kabisa kwa sababu ile song linakupa vibe. Hii song inakufanya unakuwa happy hata kama ulikuwa umetulia zako. Kama ulikuwa na stress, mtu alikuwa anakuchanganya, unakuta kabisa mtu unajiachia. Miongoni mwa watu waliofanya hizi ngoma ambao wakahakikisha kwamba mpaka inakamilika ni producer Aba, lakini studio ni T-Touch na imetoka Mei 2017. Hiyo ni namba 1 kwenye listi yangu ya ngoma 10 ambazo zilitoka mwaka 2017 na zilifanya poa kinoma noma. Kwa hiyo unaweza ukawa na list yako pia kwa sasa hivi inakuwa ni vizuri zaidi. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe YouTube channel ya The Third TV ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo tunazi upload na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Yeah, mimi naitwa Kalolo TZ, Mtanzania halisi.